Naye ni binti, anakwenda kwa jina la Time Mohamed Mwinyi. Time Mohamed Mwinyi anatokea Tanga, umri wake ni miaka 15, amepata alama 96.25. Allahu Akbar.
Time mshindi wa kwanza juzuu 5. Tunaomba bajaji isogezwe tafadhali, tusipoteze tena muda. Mshindi wa kwanza juzuu 5, juzuu kubwa kwenye mashindano yetu ya mwaka huu, mashindano ya kwanza ya kuhifadhi Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Iletwe tafadhali, iletwe. Tusaidiane hapo haraka haraka, iletwe kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa Time mshindi wa kwanza juzuu 5, naye anakwenda kukabidhiwa zawadi yake na mheshimiwa mgeni rasmi.
Cha kufurahisha, hawa washindi walioshiriki juzuu 5 wametetea nafasi zao kama vile ilivyokuwa kwenye mchujo walioshiriki. Yaani Time ametetea nafasi yake ya kwanza, Mariam Musa ametetea nafasi yake ya pili, Ramadhan Bilhuda ametetea nafasi yake ya tatu, na Athman Hashim Ali amekaa nafasi ile ile. Walivyotoka kwenye mchujo ndivyo na leo walivyoondoka na ushindi. Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli mimi nataka niseme neno moja tu kwa majaji. Angeingia ndani basi enge
Msaidie akae hapo.
Hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu washiriki na wote tuliohudhuria, kwanza nataka nimpongeze Bitime kwa kushinda, lakini pili nataka nieleze tu kwamba kama ingekuwa na majaji nao wanajajiwa, basi mimi naweza kusema wakati mmoja kwamba majaji hawa ni wa kweli na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Allahumma amin ya Rabb.
Sisi wengine ni wapenzi wa Qurani, na tulipokuwa pale nikawa natoa maana na maksi zangu na mimi, japo kwamba sikutoa 90 na hiyo, lakini kwa kweli Bitime alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana katika karatasi yangu.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie binti yetu, akupe umri na kuhifadhishe Qurani, na basi mwakani tukija tupate raha ya juzuu 30 kabisa zote. Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe pamoja na wazazi wako wahifadhi, na kwa kweli nimefurahi sana. Asanteni sana.
Kwa niaba ya majaji wenzangu kuanzia na Sheikh Isa Omar, Haji Juma na Sheikh Abdul Malik pamoja na Sheikh Omar na Sheikh Abdul Mannan na mimi Hassan Katungunya, tunasema hayo ndio ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha. Wal kamalu lillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutoka Unguja, umri wake miaka 17. Anayekuja sasa ni Mariam Musa. Mariam Musa naye ana umri wa miaka 24 kutoka Unguja. Ajiandae mshiriki wetu atakayetufungia kundi hili la juzuu 5, anaitwa Time Mohamed Mwinyi kutoka Tanga, umri wake ni miaka 15. Masha Allah. Sasa aje kijana anayetufungia kundi hili la juzuu 5 ambaye ni Time Mohamed Mwinyi kutoka Tanga, umri wake ni miaka 15.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. ولكن كان في ضلال بعيد. لقد قد
قال لا تختصموا لدي.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر. فإن لم تجدوا.